Madora TV leo tumemtembelea kijana ambaye ametrend sana katika mitandao ya kijamii baada ya kuwa anaongea kama mtoto ikiwa yeye ni mtu mzima na mwenye familia yake. Mambo vipi?
Mambo safi. Shikamoo shangazi.
Marahaba, tungependa kufahamu unaitwa nani na umezaliwa wapi?
Shangazi, nikwambia kitotototo au kibaba baba?
Kitotototo.
Kitotototo. Mimi naitwa Leonard Mponda, nimezaliwa kijiji cha Telele kule kule Mbozi kule.
Sasa leo tungependa kujua historia yako kwa ufupi labda.
Historia yangu shangazi, historia ndio nini?
Wewe una familia, una mke, una watoto?
Mimi hapa naona mke na watoto wawili. Babangu aliniambia, wewe mwanangu, wewe mkubwa sasa hivi, hakuna kulala kwangu. Wewe mwanamke, wewe unalala naye kwako.
Okay, tungependa kuifahamu majina yako halisi ni nani na umezaliwa wapi?
Majina yangu halisi mimi naitwa Leonard Mponda. Babangu kasema mimi hapa Leonard, yeye hapa anaitwa Mponda. Ndio. Nimezaliwa kule kijiji cha Telele, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Ndio.
Da, umekuja mwaka gani?
Huku Dar es Salaam huku. Nilikuja vile nimemaliza shule sekondari, nikaona kule nyumbani kila asubuhi tunaenda kulima. Mimi nikatoroka nyumbani.
Na ulikuja Dar es Salaam kwa shughuli gani?
Mimi nilikuja Dar es Salaam, mimi nisema naenda kutafuta hela. Nikuja huku, alafu nikawa nakaa kwa rafiki yangu. Rafiki yangu asema akienda kujenga nyumba, mimi naenda namsaidia. Na baba matofali nampa. Tukipata hela tunagawana. Baadaye nikupata rafiki mwingine nikanifundisha bajaji, na mimi nikaanza kuendesha bajaji. Ndio.
Na mke uliolewa huku Dar es Salaam au ulioa ukiwa nyumbani?
Mke wangu nyumbani kule kule kijijini. Ndio mamangu alisema, mwanangu, ukioa wanawake wa mjini, ukirudi nao nyumbani watakataa kulima. Ndio nikaenda kule kijijini, nikapata mchumba, nikamuoa. Ndio.
Labda Baraka, tungependa kufahamu Leonard, una watoto wawili na unaongea sauti kama hiyo, changamoto ni zipi ambazo unakutana nazo ukitaka kuangalia ni mtu mzima tayari una familia?
Anti, changamoto ndo nini?
Changamoto ni unaongea sauti ya kitoto na una watoto, una mke, changamoto labda maneno maneno ya watu.
Maneno ya watu. Watu wanasema, wanawaambia watoto wangu, unaambia baba yenu ni mtoto. Watoto wangu wananiambia baba eti wewe mtoto. Mimi naambia mimi sio mtoto, mimi mkubwa. Wakisema baba, kwa nini watu wasema wewe mtoto? Naongelea kitotototo, wanangu wanasema baba usongee hivyo baba. Basi nilikuwa na wanangu, siongei kitotototo, naongea kibaba baba. Ndio.
Labda ishatokea ukaenda ukweni ukaongea sauti kama hiyo.
Kule nilikuwa naona aibu, naogopa, sijawahi ongea kule.
Lakini tunaona sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, labda mawifi, mashemeji wanaona unavyoongea katika mitandao, labda hawajai kukupigia simu na kuambia acha kuongea hivyo.
Yule pale dadake mke wangu kaniona kwenye simu, kasema wewe wapo baba watoto, unaniaibisha lakini unanifurahisha. Mke shemeji yangu huyo. Ndio.
Labda taarifa za mama mkwe hakasiriki na vile unavyofanya, ukiangalia umemuoa mtoto wake.
Mama yangu hajui. Hajui, hajaniona bado. Akiniona atamwambia mke wangu, asema mume wako ana vituko. Ndio.
Tumeona umeanza kutrend sana ndani ya mwaka huu 2021.
Labda miaka mingine ulikopo wapi kuigiza mpaka yani kuongea hivyo kama mtoto mpaka uje uongee mpaka mwaka 2021?
Anti, kutrendi ndo nini?
Yaani kujulikana, kufahamika.
Kufahamika. Kufahamika na watu wengi. Zamani nilikuwa naongea lakini nilikuwa naona aibu kuongea mbele za watu. Baadaye rafiki yangu akasema, usione aibu, wewe unaongea tu na watu. Kuongea na watu watakuchukua, alafu utaenda kufanya kazi, wasema una kipaji. Ndio.
Labda tungependa kufahamu manufaa yapi ambayo umeyapata kutokana na kuongea sauti ya kitoto.
Manufaa kupata hela bado. Ndio. Sijapata manufaa bado. Anti, unajua saizi mimi nashinda wapi?
Mimi sijui.
Nashinda Java Media kule.
Uko unafanya nini?
Kule Java Media. Nashinda na mjomba Shongolo. Alafu kule kwa Jefu. Alafu tunaigiza jioni, mjomba Jefu ananipa hela.
Okay, labda tutarajie kuna project ambayo utaachia hivi karibuni ukiwa umeshirikisha. Kwanza mpaka sasa hivi kuna tungependa kufahamu mpaka sasa hivi kuna project yote ambayo umeshirikishwa umeifanya?
Bado.
Kwa nini?
Watu wapiga simu wasema tutakuita mwezi wa 3, saizi bado. Ndio
Labda umefikiria kufanya project yako mwenyewe na kuiachia?
hapa bado. Kuna mjomba wangu mmoja ananiandalia project yangu. Akimaliza ndio tutashuti, tukishuti tunaitia sokoni. Ndio.
Labda ikitokea wale waandaji wa tamthilia huko nje wakikuhitaji kuingiza sauti, uko tayari ama?
Wakiniita mimi niko tayari, nitaenda kufanya nao kazi.
Na utahitaji kulipwa kiasi gani cha fedha?
Kiasi cha hela mpaka nimuulize mamangu, mimi sijui hela vizuri. Nikimuuliza mamangu atasema mwanangu uambie kiasi fulani, au nikimuuliza mjomba Shongolo atanifundisha.
Sogea sasa kibaba baba, ni tabia zipi ambazo zina yani ni kitu gani ambacho ukipendi kutoka kwa watoto wako, yani watoto wako wakifanya na wakasirika ukiwa kama baba?
Yaani kwamba kitu ambacho wanangu wakifanya mimi sipendi. Kiukweli bwana, kuna tabia ambazo kiujumla mzazi hapendi mwanae afanye. Kwa mfano, kuchukua fedha ndani, kama umehifadhi mahali fedha ndani, mwanao anakuja anachukua bila wewe kumpatia au bila wewe kumwagiza kama kachukue. Yaani unarudi unakuta mwanao pengine uliweka hela mezani kachukua, ameenda ametumia. Hiyo tabia hizo ndio huwa sipendi sana zitokee kwa wanangu. Ya, alafu pia tabia nyingine ni zile kwamba mtoto anaenda kwa anacheza, mtoto huko giza limeingia, anajisahau, anaendelea kucheza tu. Yaani ile wenzake kule kwa alikokuwa anacheza, wanataka walale ndo anakumbuka kwamba hey, kumbe niko kwa watu. Anaanza kurudi nyumbani. Tabia kama hizo huwa mimi sipendi, huwa zinanikera. Naam.
Labda ungependa siku moja mtoto wako nawe aje kuwa mwigizaji?
Ningependa sana. Ya, napenda sana itokee siku moja mwanangu anaigiza, anapata yani Mungu anampa kipaji fulani cha kuigiza kitu fulani. Nitafurahi sana. Nitafurahi sana. Yeah.
Kwako wewe pesa na elimu bora nini?
Pesa na elimu. I say mimi sipendi kuwa mnafiki, alafu sipendi nijibu swali hili kwa kusikia majibu mengi ya watu fulani. Mimi pesa na elimu kwangu bwana, I say mimi pesa bora. Pesa. Pesa. Bwana, pesa, kwa sababu mimi najua pesa inaweza kusababisha ukasoma. Unajua hata ukiwa mbabu una mtonyo unasoma. Na tunashuhudia kuna elimu za watu wazima, special education. Tunaona. Sasa ile special education bila pesa au without cash huwezi ukaenda kusoma. Ya, na tunajua watu wengi hawajasoma lakini wana cash. Wameajiri watu wenye ma degrees, PhDs, ya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona pesa. Ya, kwa upande binafsi mimi, lakini binafsi.
Ya, simshawishi mtu yeyote kwamba pesa si nini, lakini binafsi yangu mimi, ya pesa, mimi naona pesa, pesa.
Clip zako zimeenea sana kila, yani hakuna ambaye hakufahamu. Labda ikitokea watu wanataka kukusaini uwe chini yao, ni vigezo vipi ambavyo inatakiwa wavifuatilie?
Kwanza kabisa nashukuru kwa wote walionitazama kwenye mitandao ya jamii. Ya, na nashukuru pia kwa comments zao, kwa sababu comments zao zimenipa nguvu sana, zimenidhihirishia kwamba ninachokifanya, kumbe hichi ni kipaji, kumbe ninachokifanya hichi ni kitu fulani. Kwa hiyo nashukuru sana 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 Watanzania wote, hata huko nje ambao wamenitazama, nashukuru sana. Alafu pia ya vigezo kwangu, labda mimi kama mtu anataka kunichukua kwamba labda nataka vitu gani, mimi bwana, kwa ujumla nachohitaji kwa sasa kama na mtu anataka kufanya nami kazi, kwanza kabisa mahitaji yangu yale, yani kwenye mateso ambayo nipo saizi, anitoe kwanza. Yaani akinitoa kwenye hustling ambazo unazo saizi,
Kama zipi hizo?
hustling za saizi, unajua mimi saizi na kwa maisha yangu ya saizi naumiza kichwa, nitapateje chakula, nitapateje kodi, nitapateje mavazi, au sio? Yaani naumiza kichwa vitu kama hivyo. Nitapateje chakula, nitapateje mavazi, nitapateje kodi, mahali pa kukaa. Alafu baada ya vitu hivyo sasa nafikiri akili yangu inaweza ikaseto kwamba sasa hapa baada ya hivi vya msingi hivi naweza kukitaji sasa hichi na hichi na hichi na hichi.
Kwa mfano mtu akitoa labda kodi ya miaka miwili, akija akijaza chakula ndani, hapo ndio mtakaa kuongea jinsi gani, yani kama akikuhitaji.
Aha, yani kwamba akinilipia kodi na nani. Yani ni kwamba hivi nikisema swala la misosi, si kwamba mtu aninunulie bwana misosi hiyo, misosi hiyo, au bwana si mavazi hayo, hapana. Yani kwamba kuna zile basic human needs, yani mahitaji muhimu yale ya binadamu, ya mwanadamu. Mimi naweza kusema si mimi peke yangu, ni wanadamu wengi, Watanzania wengi bado hatupati vitu kama vile. Kwa mimi nikipata vitu kama vile kwanza, yani nikapesa pesa ya kujikimu, nikapata kujikimu sasa ndo kama kujikimu mavazi, kujikimu misosi, kujikimu nyumba. Nikapata pesa ya kujikimu kwanza, nikipata ile sasa naweza kuzungumza na bwana, kwa kuwa sasa nimepata pesa ya kujikimu, akili haina stress ya kitu chochote kile, nafikiri naweza kuzungumza jambo. Ya, ni vitu kama hivyo. Ya, labda kama una lingine dadangu.
Labda una chochote ambacho unaweza kushare na watazamaji wa Madora TV kwa sasa?
Watazamaji wa Madora TV kwa sasa ambacho naweza kuzungumza nao ni kwamba kwanza naomba kabisa Madora TV msiache kutembelea jamii mbalimbali, kwa sababu na imani katika jamii mbalimbali vipaji vipo ni vingi sana. Yaani Mungu ametoa vipaji kwa watu, yani kwa watu wote karibia duniani. Sasa kwa Tanzania hii vipaji ni vingi, vimejificha kwa watu. Wapo watu huko mitaani wana vipaji vingi. Lakini sasa mtu pekee wa kujua kwamba huyu bwana ana kipaji na kinaweza kuwafikia watu wengi wakiona kama ni kipaji ni nyinyi. Ni nyinyi watu wa vyombo vya habari, au wengine wanaita media, vyombo vya habari. Kwa hiyo nyinyi Madora TV mkishatembelea watu mkatafuta habari mbalimbali, mtagundua vitu kama hivi, vipaji vya watu, na mnaweza kuwafanya wakaonekana na mkawa historia katika maisha yao. Yeah. Kitu kingine pia naomba Watanzania wote kwa ujumla, mimi niwaombe tu kwamba tupendane, wote tupendane. Nikisema tupendane, nini tupendane? Linajumuisha vitu vingi sana. Ya, vitu vingi sana, vitu vingi sana. Lina ndani yake kuna kutokudharauliana, ndani yake kuna kupeana moyo kwa kila mtu anachokifanya. Ya, kwanza kabisa kwamba labda kwa mfano Dada Dola unaanza kutangaza, anakuja mtu anakuambia, ah, wewe Dada Dola nawe unaweza kuwa mtangazaji kweli? Unatangaza kina fulani bwana, wewe hutaweza. Anakukatisha tamaa. Huyo tunaita mchawi, anakuloga. Hiyo tusiwe tunalogana kwa namna kama hiyo. Unafungua biashara, mtu ananiambia, ah, wewe unafungua biashara hapa? Ah, huwezi kwenda popote. Washafungua biashara kina fulani huko mbali huko na biashara kubwa. Wewe mtaji wako wa 500,000 unafungua biashara. Mtu anakuloga.
Anakuloga kimaneno. Kwa hiyo naambia Tanzania wenzangu tusipende yani tusiwe na vitu kama hivi kwa kweli. Yaani ukiwa na huna kitu kama hicho utajikuta mnaendelea. Yaani mwenzake akianza jambo unampa moyo, anaendelea. Na ukianza lako anakupa moyo unaendelea. Ya, unagombea kitu kitengo fulani, unagombea unataka kuwa kiongozi, wewe huwezi kupita. Kwa hiyo tusilogane kwa maneno. Ya, ni hayo dadangu.
Labda ikitokea hawa watu wa comedy wakakuhitaji labda upande stage kwa ajili ya kufurahisha jukwaa, uko tayari?
Mimi niko tayari. Niko tayari, yani kwa sasa yani niko tayari. Niseme tu niko tayari in short. Niko tayari kufanya hivyo. Ya, niko tayari kwa yani umesema watu wa comedy wakinihitaji kuenda nipande jukwani nifanye kitu. Niko tayari kufanya kitu. Ya, niko.
Na uko mbeleni labda una Mungu akishakusaidia una mpango wa kuandaa kama kampuni yako ya kuwasaidia wale ambao wana vipaji lakini havijaonekana bado.
Huko mbeleni kwanza napenda sana kuwapata watoto ambao wana vipaji, kwa sababu unajua vipaji vinakuwepo kwa mtu, kinakuwepo kwa kipaji kinakuwepo kwa mtu hata tangu akiwa mtoto, lakini kinakufa kulingana na hustling za maisha, yani mapambano ya maisha anayokutana nayo. Utakuta kipaji chake kinafia humo humo, kwamba una kipaji lakini sasa hakijaonekana, hakuna aliyekiona tangu akiwa mtoto. Basi unakutana na maswaibu mengi sana katika utafutaji wa maisha, basi kinafia huko huko. Ya.
Yaani uongee na wale ambao walikusupport toka unaanza, wanakusupport lakini bado wanaendelea kukusupport.
Mimi hapa sasa hivi niko hapa, niko na mama mdogo Sabela. Na napenda kuwashukuru wale wote ambao walikuwa wananiangalia kwenye mitandao ya kijamii, au wengine wanasema kwenye media, walikuwa wakiniona, wananiangalia, wanafungua, wana subscribe, wana like, wana comment. Nashukuru sana. Mimi hapa nashukuru, Mungu awabariki, na naomba muendelee kufanya hivyo kwa wengine wengi.
Ukihitaji kukufuatilia katika peji zako
Ndio kutoka kunifuatilia kwenye namba ya simu 0766218030.
Instagram tu.
Instagram ni mponda_kisauti.
Shukrani sana.
Auntie, mimi hapa nikiwa mkubwa babangu atanipeleka shule.
Haya, poa poa.
Oh, bye.
Bye bye.
Kidali huyo, kidali huyo.